Mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake time ya umbea, umbea ni afya. Mje jamani, eh? Tukutane jamani, tukutane kilingeni, kilinge cha umbea. Kumekucha, kumepambazuka jamani, umbea ni afya. Mje mchangamshe akili, mchangamshe ubongo, sijui mnanielewa. Ehe, unakaa tu ndani wewe. Wewe umekuwa utumbo ndugu yangu, toka nje uangalie yanayojiri. Huwezi kuingia YouTube una bando, katazame umbea wa nje, jirani yako kafanya nini, Mwafura kafanya kitu gani, mwenye uso mpana kachapati ya mantilie. Halo, mpo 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 mawifu wenye nongwa, mpo mpo. Sitaki mie. Basi unaambiwa ndugu zangu, unakaa tu wewe ndani, kisa nini? Unamwogopa wifi yako, kisa unakaa naye nyumba moja, unakaa ukweni, basi we una hamu tafrani kwa wifi gani asioenda dobi akang'aa, akienda kaa narudi, akirudi kama anaenda akutishie wewe, akupasue wewe mshipa wa shingo. Angekuwa wifi hasa ambaye anajielewa, angeendelea kung'ang'ana kwa ukaa kwenye nyumba ya ulisi, atoke akapange au riziki yake nyembamba kama uzi. Ana hata bwana wa kumwambia sogea tuishi. Kazi kumfanyia nongwa mke wa kaka yake inahusiana nini? Uwi, sitaki mimi. Naongea na wewe Mwafura, wewe Mwafura, njoo angalia umbea huko madamu Mswahili, kumekucha kumetaradadi. Kumekucha kumetaradadi. Toka angalia umbea, achana naye wewe, usimwogope, usimwogope. Basi bwana, unaambiwa nimemleta kwenu kaka Nasibu. Kaka Nasibu jamani, kwanza kuna mtu jana katuma komenti yake hata sijaipenda. Ngoja kwanza nimchachue kidogo, achachuke ajue mimi ndo ndimo mkata shombo. Haya ndugu yangu, katume komenti yako ya makasiriko, ya matusi, vinahusiana nini? Kama nakukera si ufanye na wewe vya kwako. Mimi mwenzako ndo chizi, nimechanganyikiwa, tena nimechanganyikiwa zaidi yako. Mpaka dakika hii ninavyokuambia dawa za kuoga nishakunywa, za kunywa nishaoga. Wewe unasemaje? Wewe unataka kuniambia nini ndugu yangu? Mwenye uso mpana kachapata mantilie, riziki yako nyembamba wewe kama uzi, unataka kushindana mimi, utaweza wapi ndugu yangu? Utaweza wapi? Utaweza wapi wewe? Ngoja nikuache, sitaki nikaonekana madamu Mswahili na ila bure. Twende zetu kwa kaka Diamond. Basi nimemleta kaka Diamond, kaka yetu, shemeji yetu kwa Bi Zuhura. Sijui mnanielewa. Jamani bwana, kaka Diamond juzi kati hapa alienda zake kufanya show huko kwenye nchi ya kina nani huyu anaitwaje mcheza mpira Ronaldo sijui? Yes, huko nani huko. Ulero sijui wapi wanapajua wenyewe. Unaona? Kaka akaenda kule kweli, mashallah. Kapokelewa na vibe la kutosha, vibe kubwa. Ila Nasibu bwana, sura yako hata hapana. Ni pesa tu kwa kweli jamani. Tuende mbele na kurudi nyuma jamani, ni pesa. Japo kila mtu ana choice yake mwanaume anayempenda. Bi Zuhura huyu ndo choice yake, ndo mwanaume anayempenda, lakini kaka hiyo ni pesa tu. Navuta picha kaka, ungekuwa una pesa ungeteseka sana kwenye mahusiano, ungeteseka sana kwenye mapenzi. Saa hizi sijui ndo ungekuwa unabeba mizigo huko masokoni Tandale wapi na wapi, Make sipati picha. Mtihani wallahi. Haya basi, twende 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 twende. Basi kaka alienda zake kufanya zake interview, show. Baada ya show akafanya interview. Interview hiyo alofanya kaka alikuwa anahojiwa Kiingereza, Kiingereza, ngeri. Sijui mnanielewa. Wakati anahojiwa kaka, kuna vitu vingine, kuna maswali mengine alikuwa anachemka kuyajibu Kiingereza, kwa hiyo akawa anafanyeje? Anajingatangata au kujiumauma kwa lugha rahisi, kuzugazuga. Basi bwana, baada ya hapo ile interview ilipostiwa. Baada ya kupostiwa huko Instagram, watu wakaiona, watu wakaanza kumshambulia na maneno. Shambulia kweli kweli na maneno. Shambulia, kumbe hujui Kiingereza, sijui kinaitwa Kiingereza, Kiingereza jamani, hebu nisaidieni, mimi hata sielewi. Hujui, sijui unajifanya msanii mkubwa, una lolote kinge kinakushinda, unasafiri kwenda nchi za watu kufanya show, ukiojiwa huko ukifanyishwa ma interview ya wazungu sijui na watu gani wana nini, hujui mpaka utafute mtu wa kutafsiri, sijui lelelele.
Unajua bwana, waja wanapenda maneno. Kwanza niwaambie hakuna alizaliwa anajua. Kingine nyinyi watu wote mnajua kwamba Nasibu sio kwamba kasoma mpaka kanani mpaka kafika level labda kubwa. Nasibu aliishia darasa la 7. Hata sekondari yenyewe hakuisoma. Akaanza na mambo ya mziki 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 na yeye huyu kaka. Baada ya hapo kutoka kwenye mamiziki manini manini na manini, Ndio mpaka leo ndo kaishiria hivyo. Kwa alitafuta tu mwalimu, mwalimu akawa anakuja anamfundisha nyumbani Kiingereza hivi na hivi na hivi na hivi vile na vile, basi ndo kaka akaelimika, akapata kujua kuongea kidogo. Basi mashallah akapata kujua kuongea kidogo, hivyo hivyo vinatosha. Sasa nyinyi waja mna nini? Mkamwambia jui kinge, nyinyi mnajua. Pengine ya kwenu mnayaficha, nyinyi ndo hamjui hata kuomba maji. Au hata mkojo umekubana wewe, mavi yamekubana, umepita mtaani, nyumba ya watu wanaishi wazungu watupu, ukiambiwa ukagonge mle, uombe wakusaidie uende haja kubwa au ndogo, hujui. Hata yale maji ya kunywa hujui kuomba, mkamseme Nasibu hajui kinge. Nyinyi mna wazimu, mnawashwa, Mmekula pilipili kichaa au pilipili zile za kunukia. Mnawashwa nyie mashabiki vihedenswede. Mmemchamba kaka watu vya kutosha. Na kwa nini kila siku mnamchamba yeye mtu mmoja huyu huyu? Akifanya baya kafanya, akifanya zuri kafanya, hamna jema nyinyi, hamna heri, kila kitu kwenu kibaya. Mbona nyinyi mnakuwa mashabiki maandazi, mashabiki ushuzi, hamna lolote. Mkamchamba kaka wa watu mpaka basi. Jamani, uzuri tu wa mastaa wa bongo, huwa sio wa bongo, staa yoyote ukishajiona umevuka level zako, yani sio nani tofauti, ushavuka, hutaki kumjibu mtu, unamwacha tu kama alivyo. Ila mimi ndugu zangu ninawajibu kwa kuogopa, mimi siogopi, sijali, sina habari. Mimi mwenyewe nimevuruga tena vibaya sana. Kama nyinyi bangi mnajifahamu mnavuta, mwenzenu mimi ndo napondea kwenye mboga, nafanya kitoweo. Mpo. Siogopi, siofii, sitishiki. Hey, msiku kwangu naona mchana, mchana yani ndio hivyo, yani sina ninachokiogopa, nitawajibu mwanzo mwisho, nginja nginja. Si mnanielewa? Umbea tu umewajaa kufanya mambo yenu mengine. Mmekalia naniliu tu, kuna niliu watu, kunini watu, Na umbea wenu usiokuwa na faida, mwenzenu mimi nina faida nao. Basi bwana, basi wakamchamba bwana huyu, wakamchamba vya kutosha. Ndugu zangu niwaambie, hakuna aliyezaliwa anajua. Watu wote hawajui, na uwezi katika dunia ukajua vyote. Huyu alienda nchi ya watu huko Ureno, sijui ndo wapi huko, yes. Hivi mnajua kwamba hata sijui niwaambie vipi ili muelewe. Akaenda kaka akafanya show. Mnajua Kiingereza wanachoongea labda wapi na wanachoongea wapi. Unajua kuna baadhi ya nchi mimi nimejaribu kuuliza, wanasema kidogo kimetofautiana. Sasa nyinyi mnataka kumnaniliu kaka watu, kumweka roho juu kama kaua albino, kitu gani? Mnamweka kaka watu awe roho juu, anaona hapa ehe, interview nimekosea maneno mawili matatu, basi ikishapostiwa hapa nitachambwa, roho yake iwe juu juu, kaka mbakashe. Kweli jamani, mbona mnafanya mambo hayo? Mbona mnafanya hivyo? Embu acheni bwana Uswahili, vitu vingine ni vidogo, ni vya kawaida, mnavifanya viwe vidogo, vinapita, vinaisha. Mnazidi kupeperushiwa bendera ya Tanzania, mwenzenu anaupeleka mziki mbele. Nyi mmekalia naniliu tu. Roho ng'onzo, roho za chuki, roho za korosho. Basi bwana, buti la kaka mmeliona? Buti la kaka mmeliona? Ni miko kiatu tu mwenzenu. Hoi, usikute hapo kanunua madolari kwa madolari, mapesa kwa mapesa. Halo yanunua hapo. Basi bwana, ndo hivyo mkamchamba kaka. Mkamchamba vya kutosha. Kingine bwana kaka, nina ubuyu mzito, nitauleta soon katika video inayofuata. Nani kaka kamrudisha hali ya kuna something na mimi mpaka naongea kizungu. Kuna sababu za kaka kumrudisha hali ya mimi mwenyewe nilipozisikia nimechoka. Nimechoka. Yaani nilivyosikia kaka kumbe kamrudisha hali ya kwa ajili ya kitu fulani, nimechoka. Ninavyokuambia hapa ni hoi. Dunia nzito, dunia ndogo, naambiwa mtu akunyimi maneno, mtu anakunyima kula lakini maneno akunyimi. Nimeletewa maneno nginja nginja, niko hoi, nimechoka. Ah, kaka yangu na wewe uko moto, uko hoti. Haya waje wakija kujua itakuwaje sasa?
Si ndo watu wataongea, Tanzania itasimama hii jamani, kweli kaka. Kaeni mkawakula ndugu zangu, mpaka naogopa natetemeka.